Nina muda mchache wa kuzungumza kwa ajili ya Kristo, sura 78. Nianze mstari wa pili. Na nitafunua kinywa changu kwa misali, nitatamka mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuambia wana wao, wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nitumie dakika chache hizi kwa faida. Nataka niseme mambo mawili muhimu sana: sifa za Bwana na nguvu za Bwana. Sifa hizo zimejulikana kwa sababu ya nguvu zake. Sifa ya kwanza ya huyu Mungu, na ninaposema Mungu nataka ufahamu namzungumzia Yesu, maana huyo ndio Mungu mwenye nguvu, anaitwa Imanueli, ni Mungu pamoja nasi. Kwa when I talk about God, nazungumzia Imanueli. Nataka nieleweke vizuri. Ninaposema Mungu, sisi imefunuliwa, sio kama Agano la Kale peke yake. Tunaposema Mungu tunajua tunamsema nani. Ninaposema Mungu ninamtaja mwanaume mmoja anayeitwa Yesu Kristo.
Amen.
Sifa za Mungu huyu kwanza ni pendo. Ni nini? Ni pendo. Ana upendo wa ajabu sana kwa wanadamu. Hata dhambi ilipowachafua bado alitafuta namna ya kuwatoa kwenye dhambi. Wakati dhambi imefunika, imeharibu utu, imemfanya Adamu atoke kwenye nafasi yake ajifiche, lakini bado huyu Mungu alianza kumtafuta. Hakuna humu aliyekuwa mtakatifu, wote tulikuwa waovyo. Wote humu ukifumba macho unaziona njia ambazo mbaya sana, lakini pamoja na hayo alikutafuta huko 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 huko, akakubeba na uchafu huo na uovu huo na dhambi hizo, akakukusanya pole